Na ule mzee wa chapa mpaka nini?
Mpaka ichanganyikiwe.
Mpaka ichanganyikiwe. Hivi ukiniona mimi naweza nikachanganyikiwa kichapa?
Eh, bwana noma sana.
Mimi naweza kuchanganyikiwa kweli?
Oya, sio poa.
Eh?
Eh.
Ili mtoto wa chapa hadi achanganyikiwe atakuwa upitie na kodi gani?
Eh, bwana muulize Feti anajua mziki wangu, sio kitoto.
Mimi nataka kodi kama mbili hivi yani.
Oya, cha kwanza swaga mzee.
Swaga mzee. Cha pili
Cha pili muda mzee. Oya, muda ndo kila kitu mwana.
muda utoshi au?
Muda ndo kila kitu. Oya, akipata muda anachanganyikiwa vizuri sana.
Eh. Okay. Kama mlikuwa mjui bwana, huyu ni kati ya msanii ambaye anafanya poa sana kupitia Dunia Series na ningependa aweze kujitambulisha jina lake. Maana mimi nikiongea hapa mtasema oh, Zuchu tunaongea sana. Hebu ambie unaitwa mzee gani wewe?
Bwana, mimi naitwa Jordan mzee wa kuichapa mpaka ichanganyikiwe.
Kikawaida sisi watoto wazuri tukikuona nje tunakuogopa. Sema ah, huyu jamaa sitachanganyikiwa mimi nitabeba mifuko huko barabarani. Wakati unapewa husika kwa kweli kupa wakati gani mgumu kwa watoto wa kike au mahusiano yako ambayo unayo sasa hivi?
Bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni uhusika mkubwa sana, lakini kwa watu wa kawaida ilinifanya watu waniogope kama the ulivyosema, ila kwa watu ambao wananifahamu wanajua jinsi nilivyo tangu hapo, tangu kabla sijawa Jordan, na wanajua kwamba tabia zangu zikoje. Kwa hiyo haikuweza kuwafanya wazidi kuwa tofauti, kwa sababu wanaamini kwamba ndivyo nilivyo na siwezi kubadilika vyovyote. Yeah.
Okay, Jordan. Mimi nataka nijue, unajua kikawaida wasanii ni watu ambao jamii nzima wanawatazama.
Yeah.
Na wewe ni kijana bwana, alafu lijali, alafu umekamilika, alafu handsome boy, alafu mweupe, alafu ana ndevu.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Nyinyi mshawahi kutongozwa na mama hivi mshangazi akasema, "Oho, mi Johnson nakutaka."
Noma sana. Da, bwana. Nashukuru Mungu kwamba watu wanafahamu, ukianzia kambini wanafahamu kwamba nina mahusiano na
Lakini kuna wale wa mama DMs zile mishangazi fulani.
napenda kuweka wazi sana mahusiano yangu. Kwa hiyo pia ni watu fulani ambao wananiheshimu kwa sababu wanajua kwamba ni jinsi gani yuko katika tasnia yetu. Ukijiheshimu basi watu wanakuheshimu, ila
Kona kuna mbia huko DM za watoto huko mnakuwaje?
hamna, kwa sababu
Maana unajua ile clip ilienda viral.
ni kweli unajua kila mtu na the way anavyomchukulia mtu, lakini mimi napendaga sana kuna interview nyingi napendaga kujua kusema kwamba niko na mahusiano na niko na mtu kwa hiyo inanigadi mimi kwamba kwangu mimi mtu kuweza kufanya chochote kwa sababu anaamini kwamba ni mtu ambaye anajiheshimu na ni mtu mwenye mahusiano yake.
Okay, kuna mtu nadhani unamjua anaitwa Hemedi.
Mm.
Mzee wa ududu.
Mm.
Na unapita kama yeye anavyopita.
Mm.
Ushanielewa?
Eh.
Ehe, unajua hizo character zamani tulikuwa tunaziona sana. Baadaye zikaja kama zikapotea, lakini sasa hivi zimerudi. Wewe unajionaje? Hapa Hemedi tunamkalisha chini, Hemed Suleiman.
Mm.
Au umekosea jina lake, Hemedi nani?
Yeah, anaitwa hivyo Hemed Suleiman, yeah.
Au kwamba huyu jamaa tutaenda wote tu sambamba, yani hivyo. Yani kati ya wewe level yako ambapo unapoelekea sasa hivi kwenda kuifanya yani hiyo game sasa hivi, maana ile ya watoto ilikuwa kama imepotea hivyo, watoto watoto. Unajua watu wamekaa sana kwenye ubaba ubaba, ududu wanaukimbia. Wewe unaisemaje kwenye hiyo engo?
Mi na appreciate sana anachokifanya kwa sababu ni bro na ni kitu kikubwa sana, na tujaribu kupita kama the way anavyopita, japo tunatamani kufika zaidi ya yeye alipopita. Mi naamini kwamba kwenye kila mtu ana kitu chake na kila mtu ana swaga zake na kila mtu anafanya vile the way anavyoweza yeye, ila ni kitu kikubwa anachokifanya yeye na ameweza kutumotivate watu wengi sana kwa sababu ana akipewa character anacheza nao vizuri, anajaribu kutengeneza maneno, anatengeneza swaga. Ni kitu ambacho kimewavutia watu wengi sana na wewe kuweza kufanya hivyo. Kwa mimi natamani kuwa zaidi ya yeye au kufanya zaidi ya yeye.
Okay.
Yeah.
Okay.
Mm.
Sasa kwa mfano mimi unayeniona hapa tukapewa sini.
Mm. Mm.
Mtoto nimetoka nimekuja ghetto, nimeibuka mpaka pale, au sio?
Mm. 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 Mm.
Nimetoka huko na boda boda nakwambia jasho hivi.
Mm.
Utanipokeaje? Yaani ndio nimefika ile pale ghetto, utanipokeaje yani?
Noma sana mwanangu. Kila kitu kina wakati sawa. Na
Sasa ndo mimi ndo nimefika pale sasa, nimeshafika, baby uko wapi? Mimi ndo nishaibuka, fungua mlango nimefika. Ah, baby wow. Utaniambia neno gani yani au maneno gani utaniambia mtoto mzuri?
kwanza lazima nikupoze, unajua lazima nikupoze, alafu tutaangalia kitu gani kinafuata, kama ni feni, maneno mazuri nini, una bath nini, ukisha bath wa bedroom nini, maisha yanaendelea mzee.
Ai.
Noma sana.
Oh. Sema nini Johnson?
Eh?
Poa.